Shalom watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende kuwa na ujumbe ambao unasema kwamba maombi halisi, maombi halisi. Omba mbingu ikufahamu wewe, omba mbingu ikufahamu wewe. Usiombe kuifahamu mbingu, bali omba mbingu ikufahamu wewe. Mbingu ikikufahamu wewe, automatically umefahamika. Mbingu ikikufahamu wewe, automatically umepata kujulikana na mbingu imekujua wewe na imekufahamu wewe. Kwa katika maombi yako usiombe wewe kuifahamu mbingu, inakupasa uombe mbingu ikufahamu wewe, kwa sababu kiini cha mafanikio yako, kiini cha kuinuliwa kwako, kiini cha kupata mafanikio ni kwamba mbingu ikufahamu wewe. Mbingu ikisha kufahamu wewe, automatically umefahamika, automatically umejulikana. Pointi ya pili, usiombe kibali, omba mwenye kibali aingie ndani ya moyo wako. Mwenye kibali akiingia ndani ya moyo wako, automatically umepata kibali, automatically umekubalika, automatically umefahamika, automatically utaingia katika maeneo yote, automatically utaingia katika sehemu zozote, kwa sababu tayari mwenye kibali yuko ndani mwako. Tayari anayetoa kibali yuko ndani ya moyo wako. Anayetoa kibali akiingia ndani ya moyo wako, wewe sio mtu wa kawaida. Anayetoa kibali ni nani? Anayetoa kibali ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ndiye anayetoa vibali kwa watu wanayemkubali, kwa watu wanaomwamini, kwa watu wanaomkimbilia, kwa watu wanaomtegemea. Anawapa vibali, anawapa kukubalika. Lakini usipompata anayetoa kibali, hautakuwa na kibali. Lakini uwe na kibali, lazima umpate anayetoa kibali. Anayetoa kibali sio mwingine, ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo ndo pointi ya pili. Haleluya. Lakini pointi ya tatu inasema kwamba Yesu alipopanda punda kwenda Yerusalemu, yule punda alipata kibali, alipita mahali popote pale, alitandikiwa matandiko, akapita juu ya matandiko yule punda, akapita juu ya nguo, akapita juu ya matawi ya mitende, akapita mahali popote pale, kwa sababu aliyekuwa amempanda ndiye aliyemsababisha punda hawe na kibali. Lakini punda alipomshusha aliyekuwa amempanda, alipomshusha aliyekuwa amempa kibali, punda hakuwa na kibali tena. Alitandikwa viboko, alisulubiwa, alipata fedhea, alipata aibu, kwa sababu ameshamshusha mwenye kutoa vibali. Sasa sisi ni punda, mimi na wewe ni punda. Yesu Kristo inabidi atupa.